Akinasemaje mkichukua naroga? Akinasemaje mkichukua naroga?
Karibuni kwenye tutorial za Logic Pro, na leo tutaenda kuongelea kuhusu mixing. Kama tulivyoona wiki iliyopita, leo niliahidi kwamba tutaanza kufanya mixing, na leo tutaanza kidogo kidogo kuenda kuangalia jinsi ya ku mix kick na bass. Katika msingi wa kumix unaweza ukamix vitu pamoja, lakini mimi nilikuwa nataka nianze kumix kick na bass kwa sababu ni vitu vya muhimu. Alafu kesho tutaangalia kidogo jinsi ya kumix vocal, alafu vipindi vijavyo tutaanza kufanya jinsi gani ya kufanya mixing mwanzo mpaka mwisho. Kama tunavyoona hapa, huu ni wimbo ambao nilishaufanya zamani, ulikuwa ni wa Bwana Mixinger. Kwa hiyo ukiangalia ukisikiliza hapo utasikia vocal zake, lakini kikubwa zaidi mimi leo nataka kudiscuss tu kuangalia jinsi ya kumix kick na bass. Kwenye kick na bass inategemea na style ambayo unafanya ya muziki. Principle ni zile zile, lakini kuna nyimbo nyingine ambazo kick ndo inakuwa juu, bass inakuwa wastani. Kuna miziki mingine bass linakuwa juu, kick inakuwa chini kidogo. Mfano hata tukitolea mfano siku hizi amapiano kick yake iko mbali kidogo, lakini log drum ndo ina drive muziki. Kwa hiyo mixing yake kidogo itakuwa tofauti. Lakini ukishaelewa principle kwamba jinsi gani unaweza kutenganisha zile frequency, kwa sababu kick na bass zinagombana kwa sababu vyote vinatumia frequency zinazofanana. Namaanisha nini? Tukiangalia hapa, nikiweka EQ nikapiga kick au na percussion peke yake, utaona frequency hizi za chini zimetawaliwa na hiyo kick. Lakini kwa sababu hii ni loop, huku juu pia tunasikia hizo high frequency kidogo. Tukitoka hapo, kwa hapa kuna hii ni mita, ni kick tufanye, alafu hapa hii ni bass. Tukiweka EQ yake hapa, EQ ya bass, tukiangalia unaona hivi vitu vinapiga sehemu ambazo zinafanana, kwa hiyo automatically vinakuwa vinagombana. Kwa hiyo sasa ukiwa unafanya mixing ya kick na bass, unaangalia zile frequencies zinazopigana. Unaona? Na kwenye hii frequency 180 mpaka 100 hivi vitu vyote viko vinaingiliana hii frequency. Kwa hiyo kwa njia ya zamani unaamua kwamba katika production yangu naofanya kitu gani nataka ndo kisikike zaidi. Mfano kama labda kwenye hii production si tunataka kiki ndo iwe mtawala. Kwa hiyo lakini ukumbuke kwamba haya yote tunayafanya baada ya kufanya gain staging. Kwa hiyo ukiangalia mimi kiki yangu hapa inapiki vizuri tu pale ninapopahitaji, na hii feda sijaishika, nimecheza tu na kupunguza sauti huku ndani. Sawa? Kwa hiyo inapiki vizuri. Kwa hiyo nishafanya gain staging. Kinachofuata sasa ndo naweka EQ. Na baada ya kuweka EQ nimegundua frequencies zinazoingiliana kiki na bass ni frequency zote kuanzia 40 hertz mpaka 200 hapa. Tukiangalia zote zinaingiliana. Ukiweka hii ya bass unaona kabisa kuanzia 40 mpaka 200 hawa watu wanagombana. Kwa hiyo utakachokifanya, mfano mimi kiki yangu ndo nataka iwe juu kuliko bass. Kwa hiyo nitakachofanya nitaenda kwenye bass, nitaboost zile frequency nazohisi zinaingiliana. Kwa hiyo mfano nitaboost labda hapa. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kick na bass zinaingiliana zaidi. So ninachofanya naipunguza hiyo frequency. Kwa hiyo utaona kabisa hapo mwanzo ilikuwa, sasa hivi unaona kabisa hapo frequency zinaingiliana, lakini ukifanya hivi Frequencies zinakuwa zimeachiana nafasi. Hiyo ndio njia ya kwanza. Wengine wanafanyaga kwamba akitoa hii frequency kwenye kick ana boost, lakini mimi nadhani utakapopunguza kwenye bass tayari unakuwa kama umesha boost kick ipite. Kwa hiyo principle za kutenganisha frequency za kick na bass ni kuangalia sehemu ambayo kick na bass zinaingiliana, unatumia equalizer kuondoa. Hii ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, kwa wale wenzangu ambao wanatumia FabFilter, unaweza ukaweka FabFilter hapa, FabFilter Pro Q. Utakapoweka kwenye channel zote mbili, FabFilter itakuonesha sehemu ambazo vitu vyako vinapigana. Mfano nimeweka hapa kwenye bass, kwenye kick kama inavyoonyesha hapa juu. Hapa naweka tena Pro Q kwenye bass, nikiplay kwa pamoja nikaenda huku nikachagua hapa chini, unaenda hapa kwenye pre and post unachagua kick, kwamba hii nipo kwenye EQ ya bass, lakini nikienda hapa chini nikachagua kick, itanionyesha sehemu gani hivi vitu vinapigana. Kwa hiyo unaona ukiangalia hapa hii sehemu ndo vinavyokutana vinagombana. So unachokifanya unaenda tu kwenye ile frequency hapa unaondoa kwenye bass. Kama haitoshi zaidi unaweza ukaienda hapa uka right click pia ukafanya dynamics. Kwa hiyo itakuwa inaondoa dynamically, haikai muda wote kwamba notch imeondoka tu. Hiyo ni kutengeneza space tu. Lakini kwa sababu tunaongelea mixing, pia unaweza ukaangalia. Unajua kikubwa zaidi kwenye kiki na bass, mfano kama hapa mimi nikiangalia kiki yangu naona inapiga vizuri kwa sababu nilichagua kiki vizuri ninayoitaka. Ila bass naona kabisa linakosa ile sub ninayoitaka. So ukitaka kumix bass, mimi ninachokifanya ni kwamba cha kwanza kabla ya kuondoa frequency, mfano kiki nimeipenda ilivyo, siongezi chochote kwenye kiki, ila kwenye bass nataka iwe na sub. Kwa hiyo kabla sijatenganisha frequency zinazogongana, nataka kwanza niweke sub frequency ninazozitaka, alafu baada ya hapo ndo na EQ. Na hapo nitaenda kwenye njia ya tatu ambayo mimi ndo mara nyingi naitumia zaidi. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutakwenda kwenye hii channel, nitaweka kitu ambacho kipo kwenye Logic kwanza. Vitu nataka nitumie vitu vya ndani ili mtu asijione anaachwa nyuma. Kwa hiyo unaenda kwenye specialized, unakwenda kwenye sub bass.
Roga.
Nikitoa sub bass umeona haina low, lakini kiweka naweza nikaongeza nitoa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi vya kuongeza hizo low. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha frequency gani unaitaka hapa chini. Hii hapa. Unaangalia ukubwa wa hiyo frequency unayoitaka. Pia unaweza ukaitafuta hiyo sub unayoitaka, lakini pia hata huku juu tena kuna sehemu, na pia hizi frequency unaweza ukazibadilisha low au high. Alafu pia unaweza ukaweka mix. Dry signal ni hii, hii ni wet signal, hiyo bass. Kwa hiyo nikiongeza zaidi unasikia hapo nilichokiongeza.
Kwa hiyo naweza nikafanya hivyo, alafu kinachotokea labda nikaipata hiyo sub ninayoitaka, then ndo nikaweka nika equalize sasa ile frequency. Wakati sub nishaipata. Kwa hiyo naondoa zile frequency ambazo sizitaki sasa baada ya kupata ile sub ambayo naitaka mimi. Lakini ukiacha hiyo sub bass, unaweza ukatumia amplifiers. Umeona? Mwanzo ilikuwa hivi, lakini nikiweka, lakini pia unaweza ukaboost. Sawa, unaweza kubadilisha. Kwa mwanzo ilikuwa hivi, sasa hivi mwanzo jepesi hapa. Unaweza kubadilisha mic pia position. Lakini pia unaweza sasa, hivi vitu vinavyotokea hapa ni kwamba unafanya hivyo kwa test yako. Kwa mfano kwenye amplifier hapo unaweza ukatafuta amplifier ambayo una feel inakupa kile unachokitaka. Lakini ukiacha hiyo pia tunaweza tukaenda kwenye Waves, ambao watu wengi najua mnatumia Waves. Kwenye Waves kuna max bass, unaongeza hii hapa max bass, then unachagua frequency unazozitaka. Pia ratio unaweza ukaiongeza. Mwanzo ilikuwa hivi, now mwanzo ilikuwa hivi, now kwa hiyo nilikuwa naongeza hivi ili usikie. Na uzuri ni kwamba tumefanya gain staging, kwa hiyo hata ukiweka hizi plugin hamna uoni clipping. Kiacha hiyo, lakini pia kuna R-bass kwenye Waves. Unachagua frequency hapa chini pia. Mwanzo lilikuwa hivi, sasa hivi. Mwanzo ilikuwa hivi, sasa hivi. Kwa mfano twende na hii R-bass. Mimi njia ninayoifanya nikishaenda kwenye R-bass kama hivyo, ninachokifanya natumia compressor. Kuna kitu kinaitwa side chain. Kinachofanya side chain inamaanisha inafanya kile kitu ambacho unataka kiache njia mwenzie anapopiga ndo unaweka compressor. Kwa mfano mimi nataka kick ndo itawale kwenye production yangu. Kwa hiyo kitachotokea ni kwamba Kwenye bass nitaenda nitaweka compressor. Hii hapa compressor. Kwa hiyo compressor unavyotakiwa sasa uiset kwenye sidechain, cha kwanza auto gain achana nayo. Alafu attack inakuwa fast, release inakuwa fast ili isiache chochote pale tu signal inapokwenda hii compressor inaipunguza. Pia hapa kwenye auto gain weka off. Alafu unatakiwa uweke ratio kubwa, mfano iwe kama limiter tu kuanzia 10, kuanzia 10 na kuendelea. Kwa hiyo lakini sasa unakuja hapa juu kwenye hii compressor kuna sehemu imeandikwa side chain, unaibonyeza hiyo. Kwa hiyo tunafanya hiki kitu chetu kwenye side chain. Unakwenda hapa juu kuna hili neno limeandikwa side chain, unabonyeza side chain itokee sehemu gani. Kwa hiyo sisi mfano tunataka itokee kwenye kiki, si ndio? Kwa hiyo unachokifanya ukienda hapo kwenye side chain, unakwenda kwenye audio, unatafuta sehemu ambayo imeandikwa kick, hii hapa. Unabonyeza. Kwa hiyo inamaanisha kila kiki inapopiga maana yake bezi litakuwa linaondolewa. Kwa hiyo mfano umeona aka kadude kanapocheza kanacheza kufuata kiki. Umeona kiki inapopiga ndo kanacheza. Kwa hiyo inamaanisha unatumia signal ya kiki kucompress bass linapopiga. Kwa hiyo nikiongeza, umeona bass linafanya kila kiki inapopiga bass linaondoka. Kwa hiyo ni kama vile ulivyofanya kwenye EQ, maana ya sidechain. Mfano kama hapo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kila kick inapopiga inafanya kitu kama hiki kwenye base yako, inaondoa zile frequencies zinazopigana. Kwa hiyo ndo compressor inafanya hicho, pa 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 pa, inaondoa. Kwa hiyo ndo hicho. Kwa hiyo sidechain ni kitu kizuri, na hata kwenye FL unaweza ukafanya tena. Kwenye FL nadhani ni rahisi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajifunza, lakini isiwe hivyo sasa. Unafanya kidogo, unaondoa, lakini matamshi yako yasipotee ya bezi. Kwa hiyo unaangalia, labda mimi nataka kwenye bezi kila kiki inapopiga niondoe dB ngapi, unasoma huku pembeni. Labda nataka tu bezi liondoke dB 5. Kwa hiyo kidogo tu yanapishana kidogo tu hivyo. Kwa hiyo nikirudi nyuma hapa, baada ya kuweka base yangu, kwa hiyo inamaanisha nitaweka hii compressor kufanya sidechain, au kitu kingine ujanja mzuri unaweza ukatumia. Kwa hiyo nikaweka FabFilter hapa, alafu pia nikaweka huku kama mwanzo tulivyoweka, alafu nikaenda kwenye track ya bass, nikaenda hapa kwenye pre nikachagua kick, ikanionyesha frequencies zinazoingiliana, labda ndo hizi hapa, si ndio? Naziondoa, nakunja curve yangu, then naenda hapa nasema make dynamic, itakuwa kama hivyo. Then unakwenda hapa unashusha threshold, alafu hapa kwenye sehemu iliyoandikwa auto unabonyeza, unakiminya hiki kidude hapa, inamaanisha utaalau signal ya sidechain kutoka nje. Kwa hiyo unaenda hapa tena kwenye sidechain, unakwenda audio, unabonyeza ile sehemu ambayo kick. Kwa hiyo utaona hapa hii inapiga kufuata kick. Unaona mapigo hayo yanafuata kick. Kwa hiyo inamaanisha hapa utakuwa tayari umeshafanya kile kitu ambacho tumekifanya kwenye compressor vile vile. Kwa hiyo tumefanyaje? Ukiangalia kwenye base yetu tumeongeza zile frequency za bass tunazozitaka. Ukiondoa mara bass inakuwa jepesi hapa. Lakini pia tumeangalia sehemu ambazo kiki na bass zinaingiliana, tukaondoa hizo frequency. Kwa hiyo unaweza ukaongeza ukubwa wa hiyo curve yako kwa wewe unavyotaka. Pia ukaangalia usicompress sana. Yeah. Kwa hiyo jinsi ya kubalance kick na bass ndo hivyo watu wanatumia hivyo. Kwa hiyo ungekuwa na mix ama piano, inamaanisha ungefanya utofauti. Kwa hiyo hii FabFilter kama nilivyoweka hapa, ungeweka kwenye kick yao ile ambayo inakuwa nyuma, alafu log drum inakuwa mbele. Yeah. Hizo ndo techniques za kuondoa frequency Zisipambane kati ya kiki na bezi, pia jinsi gani ya kufanya kuongeza frequency ambazo unazihitaji kwenye bezi, lakini pia kufanya side chain. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna maswali kidogo au nimemwacha mtu, anaweza akanitumia kwenye comment. Kesho tutajaribu kuangalia jinsi gani ya kumix vocal, alafu tutakuja kumix wimbo mzima. Asante.
Akinasemaje mkichukua naroga? Akinasemaje mkichukua naroga?